Hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Ford TV, na karibu tena kwenye ulimwengu wa habari na mastori kibao yanayoendelea ndani ya Bongo na ulimwenguni kote. Bwana, kumekuwa na story fulani hivi inayosambaa mitandaoni hivi sasa inayomhusu msemaji wa timu ya Simba Haji Manara pamoja na CEO wa timu ya Simba Barbara Gonzalez, ikionekana kwamba wana ugomvi ambao umekuwa ukiendelea chini chini kwa muda mrefu kidogo. Sasa leo imewekwa wazi na msemaji huyo wa Simba Haji Manara baada ya kuisambaza sauti yake kwenye mitandao akiwa anaongea kwa jazba na hasira akimfokea Barbara na kusemekana kwamba anawatesa sana wafanyakazi, anamtolea maneno yasiyofaa pamoja na kumchonganisha na watu kwa kutunga uongo tofauti tofauti. Sasa Ford TV imeweza kupata sauti hiyo na tumekuwekea tayari ndugu mtazamaji, ili uweze kuisikiliza na kujua zaidi nini kinaendelea. Tuisikilize.
Assalamu alaikum. Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu. Una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari, yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi, una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza, haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari niende kwenye kambi ya Yanga Kigamboni? Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Barbara, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhehesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafanya vitu vya ovyo hivi. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba ikuhusu, mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate umaarufu. Barbara, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu. Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Barbara, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni. Jana nilikuwa chini, nilikuwa na wazee, nimeenda kule naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu, unaambia hata kujibu nguvu zikaniisha, nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kwamba nimeenda Kigamboni. Kwa nini wewe kila siku ni Haji Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu? Asubuhi naamka na meseji yako ya kwanza nakuta vitu vya ovyo kama hivi, eti nitajuta. Utanifanya nini Barbara? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Barbara? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Barbara. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Barbara, I promise you, I'll promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombe uhai na majaliwa.
Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki, najua vitu vyote unavyonifanyia ni vyote, lakini baba, I promise you utakuja wewe, sio mimi nitajuta, wewe hutajuta, lakini baba utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu, nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brand ya klabu hii, nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere wewe kuniambia mimi Simba naihujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu, matusi hayo baba, utalipa hili jambo hili, nakwambia utalipa. We nani unajiona? We nani? We kila siku una wafanyakazi wote umeondoa, unatamba wewe ndio mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba. Wewe si unataka kushindana na mimi Barbara? Barbara, nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I promise you Barbara. I promise you, nakwambia nitakuonyesha. Wewe si unasema wewe ndio mwenye timu. Wewe mimi ndio Simba mimi? Wewe uje jana unajifanya unajua Simba, unajua Simba chote, unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa nini unapenda kunifedhehesha kila siku wewe? Koma.
Naam, na hiyo ndiyo ilikuwa sauti ya msemaji huyo wa timu ya Simba Haji Manara akiongea mambo ambayo yanaendelea baina yake yeye na CEO wa Simba Barbara, na hadi kufikia uamuzi wa kusema atajitoa katika timu ya Simba kwa sababu yake yeye tu kwa vitu ambavyo anamfanyia. Yes, ndugu mtazamaji, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa taarifa hii. Tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya 4TV ili kuendelea kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu kwa wakati. Na mimi ni mwanahabari wako Abdallah Jumanne aka Dula J4. Asante sana na siku njema.